Inawezekana umezoea kusikia au kuona baadhi ya watu maarufu kama waigizaji, models au mamisi ndio mara nyingi wanatajwa katika listi ya warembo. Katika pitapita zangu mitandaoni nimekutana na listi ya watoto 8 wa marais barani Afrika ambao ndio wanatajwa kuwa warembo zaidi kwa upande wa watoto wa marais. Listi hii ni kwa mujibu wa mtandao wa African Ranking. Nafasi ya 8 ametajwa Bona Mugabe. Huyu ni mtoto wa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe. Kama hufahamu, Bona ni msichana mrembo na ameolewa na Simba Chikore. Licha ya urembo wake, ana elimu ya masuala ya accounting and finance aliyosomea chuo kikuu cha Hong Kong na baadaye akasoma masuala ya banking and finance nchini Singapore. Na kwa sasa anafanya kazi katika kampuni ya Alpha and Mega Dairy ya Zimbabwe. Namba 7 imeshikiliwa na Isabel Dos Santos. Mara kadhaa amewahi kutajwa kuwa ndio mwanamke tajiri barani Afrika. Ni mtoto wa rais wa Angola Jose Eduardo Dos Santos. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, utajiri wake unatajwa kufikia dola za Kimarekani bilioni 3. Utajiri huo umemfanya kuwa mwanamke namba 1 kwa utajiri Afrika na mwanamke mweusi tajiri namba 1 duniani. Brenda Biya ameshika nafasi ya 6. Jina lake kamili ni Anastasia Brenda Eyenga Biya. Ni mtoto wa rais wa Cameroon, Paul Biya. Brenda ametajwa katika listi ya watoto wa marais ambao ni warembo kutokana na muonekano wake. Makazi yake ni Yaounde, Cameroon. Tukielekea kwenye landi ya Mandela, namba 5 naguswa na mwanadada Thuthukile Zuma. Ni mtoto wa 4 wa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma, ambapo alizaa na mke wake wa zamani Nkosazana Dlamini Zuma. Thuthukile Zuma ana umri wa miaka 26, lakini pia ana degree ya anthropology aliyoipata kutoka chuo kikuu cha Witwatersrand cha Johannesburg, Afrika Kusini. Ngina Kenyatta jina lake amerithi kutoka kwa bibi yake aliyekuwa akijulikana kwa jina la Mama Ngina Kenyatta. Ngina ni mtoto wa rais wa sasa wa Kenya, Uhuru Kenyatta, lakini Ngina amekuwa akijulikana zaidi kwa kujihusisha na shughuli za kijamii. Kutokana na uzuri wake, amekuwa akichukua attention za watu mbalimbali pale anapokuwa ameonekana hadharani. Ngina anashika nafasi ya 4 na namba 3 anashika Malika Bongo Ondimba. Malika Bongo Ondimba ni mtoto wa kwanza wa rais wa Gabon, Ali Bongo Ondimba. Malika pamoja na kuwa msichana mrembo, amekuwa ni miongoni mwa watu wanaotazamwa kama mfano wa kuigwa katika taifa la Gabon. Anapenda kufanya shughuli za kijamii na kusimamia haki za wanawake. Ukitaja nchi kama Rwanda, basi hawezi kuacha kumtaja Ange Kagame. Ange Kagame ameshika nafasi ya pili. Uzuri wake unatafsirika tu kuanzia rangi ya ngozi yake na urefu wake. Ange ni mtoto wa pili na mtoto pekee wa kike wa rais wa Rwanda Paul Kagame. Anapenda kujihusisha na masuala ya haki za binadamu, lakini ni mwanasheria anayependa kuwawezesha wanawake. Na nafasi ya kwanza inashikiliwa na Princess Sikhanyiso Dlamini. Princess Sikhanyiso anajulikana sana kwa jina la Pashu nchini kwao Swaziland. Ni mtoto wa kike mkubwa wa mfalme wa Swaziland Mswati. Yupo nafasi ya kwanza katika listi ya watoto wa maraisi ambao ni warembo kwa mujibu wa mtandao wa AfricanRanking.com. Princess Sikhanyiso ana masters ya masuala ya digital communication aliyohitimu Sydney University. Okay, na hiyo ndio listi kamili ya watoto 8 wa maraisi barani Afrika ambao wanatajwa kuwa warembo zaidi kwa upande wa watoto wa marais. Ili kuendelea kupata stories na updates kali kama hizi, endelea kukaa karibu na Ayo TV na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo na tembelea website yetu ya millardayo.com, na bila kusahau kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.